Ambacho nawaomba Watanzania wategemee ni kwamba tutaitekeleza kwa nguvu zetu zote. Tutatafuta mapato, tukusanye mapato trilioni hizo 29.5 ili tutekeleze miradi yao ya maendeleo, iwaletee ahueni katika maisha, ili tuanze kujenga kweli nchi ya viwanda.
Mara nyingi kupitishwa kwa bajeti huwa ni hatua ya kwanza, lakini hatua ya pili kwenye utekelezaji, hasa katika makusanyo. Sijui katika serikali hii ya awamu ya tano mmejipangaje kuhakikisha kwamba mnakusanya hadi kufikia kile ambacho mmekiwasilisha pale bungeni?
Kwanza mfano ni wazi, maana tumeshaanza toka serikali ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli ilipoingia madarakani. Umeona iko wazi kabisa. Sasa tunalinga trilioni 1.2 wastani kwa mwezi, tofauti na huko nyuma ambapo tulikuwa hatujafika huko. Kwa kikubwa ni hicho kwamba kuziba mianya yote ya uvujaji wa mapato ya kodi na yasiyo ya kodi. Lakini pia tumetafuta vyanzo vingine vya kutusaidia kuweza kufika huko. Kwa tutafika tu. Na wataomba Watanzania wapokee rai ya Mheshimiwa Rais, kila mtu alipe kodi. Ndiyo itakayotuweza kwenda. Hatuna mjomba sisi. Sisi wenyewe tunaweza, nchi ni ya kwetu, tuijenge kwa faida ya vizazi vya sasa na vizazi vijavyo.
Naam, kila mtu alipe kodi na nidhamu ya fedha iwepo. Bila shaka, naibu waziri, ukiwa ni miongoni mwa watu wanaomsaidia waziri kwa karibu sana, unaweza kuwa na chochote cha kusema. Karibu sana Mheshimiwa naibu waziri.
Asante sana. Kwanza nitoe pongezi za dhati kwa waziri wangu wa fedha na mipango. Najua ni hatua ngumu, lakini imepita vizuri. Kupitisha bajeti kwa 100% sio jambo la kawaida. Kwa inaonyesha ni bajeti iliyokidhi viwango na Watanzania wategemee matunda yaliyo mazuri. Sababu sasa serikali ya awamu ya tano ndio inaingia kazini. Sasa wategemee yale ambayo tumekuwa tukiwaambia. Sasa ni kazi tu, tutende kazi. Hilo ndio jambo la msingi sana.
Bajeti tumeipitisha kama ambavyo mmeona, na tunaamini kwamba inakwenda kujibu kero za wananchi kama ambavyo tumeziibua katika ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2015 kwenda 2020. Tunaamini kwamba bajeti hii imebeba majibu ya maswali yote ambayo yalikuwa yanaulizwa dhidi ya Chama cha Mapinduzi.
Bajeti ni sehemu moja, lakini utekelezaji wake ni sehemu ya pili. Mna uhakika kwamba hizo fedha zitapatikana?
Tuna uhakika kwa sababu serikali hii ya awamu ya tano ya kauli mbiu hapa kazi tu, tumeona kuanzia mwezi Novemba ilivyoingia mpaka sasa hakuna mwezi ambao tumekusanya chini ya trilioni 1. Kwa hiyo ni imani yetu kwamba kwa nidhamu ile ya kubana matumizi na nidhamu ya ukusanyaji wa kodi na hamasa ambayo wananchi wamepata kupitia ya kuhusu kulipa kodi, naamini kwamba bajeti hii tutaweza kuisimamia vizuri.
Kilichobaki na kilicho mbele yetu ni kwamba serikali sasa na taasisi zake ziweze kutekeleza hiyo bajeti tuliyoipitisha sisi wabunge kama tulivyokubaliana, kwa sababu sisi kazi yetu tukupitisha bajeti, maana yake tumeidhinishia serikali matumizi. Kwa hiyo wananchi sasa tunachokisubiri tu ni utekelezaji. Tangu mwanzo wa serikali hii ya awamu ya tano ilivyoingia madarakani, tumeona kwamba kiwango cha ukusanyaji kodi kimekuwa kizuri sana. Kuna wastani serikali kwa kupitia Mamlaka ya Mapato Tanzania inakusanya takriban trilioni 1 kila mwezi. Sasa kiwango hicho sio kidogo sana. Kama trendi yenyewe itaendelea hivi ya makusanyo, na matumaini makubwa sana kwamba wizara sasa hivi au kwa mwaka huu wa fedha zitapata kiwango kikubwa sana cha fedha ili waweze kuzitumia katika kutekeleza mipango yao ya maendeleo.
Watanzania wategemee mabadiliko makubwa sana katika masuala mazima ya maendeleo.
Fedha nyingi ambazo zimekuwa zikitengwa hasa zinazolenga wanawake na watoto huwa haziendi kwa walengwa. Kwenye bajeti hii una mtazamo gani juu ya fedha ambazo zimetengwa kwa upande wa wanawake na especially hata kwenye benki pia za wanawake?
Naamini kwa serikali hii ya awamu ya tano lazima mambo yataenda kama inavyotakiwa.
Takribani wabunge 251 wamepitisha bajeti hii kwa kishindo kikubwa, huku wabunge 139 wakiwa hawapo ndani ya bunge hili. Lakini kikubwa ambacho waziri wa fedha amekielezea ni nidhamu ya matumizi ya fedha, lakini akasisitiza sana swala zima la kila mmoja wetu kulipa kodi.
Hivyo kila Mtanzania ahakikishe analipa kodi, lakini anajivunia sana makusanyo makubwa ya fedha ambayo yako serikalini, kwa maana ya kwamba kwa sasa wanakusanya trilioni 1.2 kwa mwezi, jambo ambalo halijawahi kutokea. Kutoka hapa bungeni mjini Dodoma, mimi ni Habel Chidawali, Mwananchi Digital.